Wa Wasafi Media Group na Wasafi Festival inasemekana kwamba ni kaburi la tamasha la Fiesta na Clouds kama baba wa burudani Tanzania. Je, hili ni kweli na kama ni kweli unadhani Clouds wamekosea wapi na mpaka imekuwa hivi?
Yeah, mimi nadhani swala kwanza la kuwa Fiesta imeenda kaburini hilo lipo mikononi mwa Clouds wenyewe, sio kwa wananchi. Na nafikiri hata hizi dalili za kuonekana kwamba Fiesta kama inalegea legea kutokana na ujio wa Wasafi limejengwa na wenyewe Clouds kwa miaka mingi, kwa sababu watu wamesema sana, wamelalamika sana, lakini ikawa inaonekana kwamba moja ya adhabu za kumpa msanii ni kumnyima show za Fiesta. Sababu inaweza kuonekana show za maana kidogo, angalau kuwa na watu wengi, lakini kama haitoshi ni kupata kidogo hela ndogo ndogo za haraka haraka zile kwa mara nyingi, sababu show ni nyingi. Kwa hiyo mara nyingine hii imechangia sana wasanii na huko ya jamii kujenga mazingira ya chuki na lile tamasha, hata kama wanahudhuria kuliona, wanaona kama jambo ambalo da ili je tunapenda, lakini mbona kama aliwafanyia haki hawa. Kwa nafikiri ujio wa Wasafi unaweza ukawa sasa ni mafanikio tena ya Fiesta kama itaweza kutazama ilipojikwaa, sipo ilipoangukia. Kwa sababu nadhani Wasafi hata namna yao ya kulipa wasanii ni tofauti na Fiesta, namna yao ya kuhandle wasanii tofauti na Fiesta. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unaweza kuona kwamba ni Clouds wasipojitazama kwa hakika kabisa, Wasafi itachukua nafasi yao, kwa sababu tayari Clouds wana maadui wengi ambao hawakuwa wanawajua huku mtaani. Walikuwa wanapenda tu kwenda, lakini moyoni mwao hawapendi. Hata ukizungumza lugha za kawaida mtaani walikuwa wanasema ah, hawa sio bwana, hawa sio bwana. Kwa hiyo wale watu bado wapo, na namna pekee ya kuonyesha nani zao watakwenda kwenye Wasafi nani. Kwa hiyo cha msingi ni Clouds kujitazama walipojikwaa ili waboreshe, lakini pia Wasafi nao wasiboteke na maneno ya mtaani. Ingawa nasema ni ukweli kabisa kwamba matamasha ya Wasafi yatafanikiwa kuliko ya Clouds, kwa sababu kwanza kabisa Wasafi wameepuka mtego mmoja ambao ulikuwepo zamani toka sisi tunatoka kwenye muziki. Ukiwa msanii ambaye unafanya vizuri katika nchi, ulikuwa unaamini kwamba ili uonekane mkali lazima ushiriki Fiesta. Wakati huo unapoteza pato lako. Lakini Wasafi hicho kitu wamekiona. Bongo Records ilikuwa ni studio yenye wasanii wakubwa wengi. Kipindi kile tungeweza kufanya sisi Fiesta yetu wenyewe bila kutegemea Fiesta ya Clouds. Wadhamini walikuwa wanajitokeza, lakini tulikuwa na Majani ndio kiongozi wetu. Kwa Majani akawa hayuko serious kwenye yale mambo. Kwa matokeo yake tumeishiwa nguvu, tumeishiwa pumzi na wakati umepita. Sasa Wasafi hicho kitu wamekiona. Wameona kwa nini washiriki kwenye tamasha la Fiesta ikiwa wasanii wakali ni wao nchi nzima. Kwa matokeo yake leo hii Fiesta imezunguka, kila inaonekana inazunguka na wasanii wa kawaida tu, wasanii ambao wanaonekana wa kawaida. Wasanii wakali wote wanatoka nyumba ya Wasafi ambao kwa ujanja mwingi wameamua wasishiriki Fiesta, waanzishe tamasha lao. Kwa kivyovyote tamasha la Wasafi ni kubwa kuliko la Fiesta, kwa sababu ukubwa wa tamasha sio wingi wa wasanii bali ni aina ya wasanii waliopo. Leo Diamond katika sanaa game ya Tanzania unaweza kusema ni wa kwanza yeye, ni wa pili yeye, ni wa tatu yeye, ni wa nne yeye, ni wa tano yeye, labda anayemfuata Diamond ni wa 10 na atakuwa ni Harmonize. Umeelewa? Naye ni Msafi. Kutoka Harmonize hakuna mwingine tena anayemfuatia Harmonize. Atakuwa pengine ni yule nani dogo wa Mbeya yule Ray Vanny. Ndio wasanii wazuri. Kuna siki na Lava Lava, si kuna Kimboso, si wale. Kwamba nakuta kumbe wasanii wakali sio wale ambao wako Fiesta, wasanii wakali ni wako Wasafi. Lakini kama haitoshi Wasafi kwenye tamasha lao kuna baadhi ya malejendari wanawashirikisha ambao wanaonekana kutengwa na kuchukiwa. Watanzania wana tabia ya huruma. Unaona kama Dudu Baya sasa hivi wapo kwenye show za Wasafi. Watanzania wana huruma za hao walionewa sana bwana zamani bwana. Ngoja tuwape company. Kwa hiyo matokeo yake tamasha la Wasafi limeboreka kwenye maeneo mengi ambayo Fiesta ilijisahau, kwenye wasanii wazuri, lakini pia kwenye kutumia wasanii ambao unajua hata sisi mashabiki wetu bado wapo ni wengi, tena wengi sana, tena ndio wenye pesa sasa za kuingia kwenye mashow. Lakini tamasha kama la Fiesta walijenga mazingira ya kutuzika tukiwa hai, kwamba ni msanii mzuri, una nyimbo kali, lakini kwa sababu kuna msanii wanayempenda wao katoa nyimbo mpya, hata kama ni ya kibwege, itapewa ya time na yule msanii atapewa ya time kubwa sana, kwa kisha nyinyi mnapotea bila kujua kama kuwapoteza nyinyi na wanajipoteza na wao pia, kwa sababu wao wasanii ambao walikuwa wanawafugafuga kuwabeba hawakuwa wakali. Kuna makundi ambayo yametokea hapa katikati, yametoka, mfano mimi niseme ukweli, kuna makundi ambayo sijawahi kuyakubali toka nizaliwe, mfano Weusi. Mimi sijawahi kuona wanafanya muziki gani. Ni uchaga uchaga tu na Kilimanjaro tu, Mangi wanapata tuzo za Kilimanjaro nini. Kwa wasanii wakali wengi kwa kina wapewe nafasi, kina Roho Saba, si kina nani, mpaka wanakata tamaa muziki wanaacha kwa sababu ya kubebana bebana kutokea pale kwenye mambo ya Clouds yale. Kwa hiyo inakuja kuwa kaburi lao. Hata kwenye upigaji wa nyimbo ilikuwa hivyo, ukiwaudhi nyimbo yako hatupigi. Sometimes wataka kuambii kinyele tu kwamba umepishana nao kidogo, hawapigi nyimbo zako. Wasafi hawafanyi hivyo.
Matokeo yake leo Wasafi wanapiga wasanii ambao wako real, wasanii wakali ambao walikuwa wanaonekana hawafai, leo wanapata nafasi Wasafi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kaburi la Clouds moja kwa moja kama Clouds nao wasipojirudi kwa kubali kwamba walikosea mahali fulani. Ndio kama unavyoona mwaka huu Fiesta inapita kama ushuzi tu darasani. Kama mtoto kajamba, hewa anatoka kwenye dirisha, wengine wanacheka, hey, imeisha, mambo yanaendelea. Sio kama Fiesta zamani kwamba inasubiriwa, watu wakitoka hapo inabakia story mwezi mzima ya Fiesta. Safari hakuna hicho kitu. Kwa nadhani mikononi mwao ndio wana hukumu yao au manusura yao.
Wewe una mpango wa kushiriki matamasha ya Wasafi Festival?
Niseme kweli. Sasa umwambie, ni sasa umwambie mchezaji mpira wa Tanzania, je, una mpango kuchezea Simba? Hamna atakayesema hana, sababu Simba ndio kila kitu. Au Yanga of course ni timu kubwa, hazina kila kitu. Au uende kule mbele waambie bwana mchezaji mpira bwana, je, unapenda kuchezea Real Madrid au Barcelona? Atakwambia nani atakataa. Kwa Wasafi sasa hivi ndio Real Madrid ya Tanzania. Ndio tamasha bora kuliko yote. Ndio tamasha ambalo inaonekana kuja kuwa kubwa kuliko yote. Kwa kushiriki Wasafi ni fahari kuliko matamasha lingine lote Tanzania. Kwa mimi nadhani nikipata fursa hiyo nitashiriki kwa sababu ni jambo bora. Kwa hiyo jambo lingine ninaunga mkono juhudi za wadogo zetu ambao wameamua kukata minyororo ya watu baki, wale ambao watufanya watumwa na kushika minyororo ile sisi wenyewe kama wasanii. Wasafi ni tamasha la wasanii wenyewe kwa sababu liliongozwa na msanii mwenyewe. Redio ya Wasafi na TV ni za wasanii wenyewe. Kwa kushiriki tamasha la Wasafi kwanza ni kuunga mkono juhudi za wasanii wenzako
Kwa nini unasema Clouds walikuwa wanafanya wasanii kama watumwa?
kwa sababu matendo yao, kwa sababu walikuwa wanajaribu kutumia nguvu yao ya watu, nguvu ya media yao kuwanyanyasa wasanii. Kwa sababu unapopishana nao maana yake ni kwamba wakisema wakupigi wao nyimbo yao, na bahati mbaya kabisa media nyingine zikawa zinaiga Clouds. Kama usipopigwa na nyimbo yako Clouds, na media zingine pia hazipigi. Kwa hiyo wakawa wanatumia nguvu yao hiyo kuwanyong'onyesha wasanii, na hiyo kweli hiyo laana watakwenda nayo mpaka kaburini. Hicho kitu mimi nataka niseme, ndio mpaka kipindi kile ukaona imeibuka makundi kama antivirus, mpaka hizi EFM zimekuja kuibuka, zilianzia kwenye kwa Fujo DJ. Kwa Fujo DJ ilikuja kwa ajili ya kuwapinga Clouds tu. Kina Bakari Sadiki, si kina Majizo, ndio wao hiyo imekuja kuwa EFM. Kwa ni ile ile hali ya Clouds kujifanya wao ndio kila kitu, kuanzia kwenye wanamuziki mpaka kwenye ma DJ wenzao, ikaunda kwa fujo kwa ajili ya kuwapinga, na ndio hiyo ambayo imeleta kufikia EFM na ndio imefikia kwenye Wasafi. Kwa sababu kumbuka ni hata shetani mwenyewe alitokea kwa Mungu. Umeona eh? Kwa kaja leo anampinga Mungu. Kwa hata hawa nini wanaompinga Clouds watakaiua Clouds imetoka mikononi mwa Clouds wenyewe kwa sababu ya matendo yao tu, kunyanyasaji, kuona watu wapumbavu, kutothamini kitu cha mtu mwingine, kuwabeba watu wao kwa sababu ni wametoka nao upande mmoja, si umesoma darasa moja, si umetoka naye mkoa mmoja. Kwa hata zile tuzo za Kilimanjaro zikafa kwa sababu hiyo. Kwa sababu tuzo za Kilimanjaro muda fulani zikawa zinachukuliwa na kaskazini tu. Ukiwa mtu wa Morogoro leo muulize msanii wa Morogoro apate tuzo ya Kilimanjaro hata mmoja umpate. BNN haja kupata tuzo ya Kilimanjaro. Mimi nimeimba miziki mikubwa ya kila aina, sijapata tuzo ya Kilimanjaro. Kina Stamina tuzo ya Kilimanjaro hawana, kina Dayna Nyange tuzo ya Kilimanjaro hawana. Nenda kusini tuzo ya Kilimanjaro hakuna, kaskazini zimejaa huko kwa sababu tu ni Kilimanjaro. Kwa mambo mengine nadhani ya kipuuzi puuzi pia yanaondoshwa na utawala wa Magufuli. Hapa kazi tu.